Hujambo tena ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine upo nami Haruni Mwambepo tuweze kuwa pamoja katika ripoti za HODM TV. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi vita kati ya Israeli na Iran, nani alishindwa na yupi ni mshindi na ameshinda kwa namna gani? Kwa hiyo imekuwa ni mjadala mzito, ni mjadala mkubwa ambao hauna majibu ya moja kwa moja, kulingana na kwamba watu wanaweka ushabiki kwenye hii vita. Yaani mtu anagawana, anasema mimi naishabikia Israeli, yaani kufa na kupona, yaani hata Israeli idundwe, yeye anaishabikia Israeli na hawezi akakubali kama Israeli imepigwa. Lakini kuna wengine pia wanashabikia Iran, yaani hata Irani idundwe vipi, ukamwambia Irani amepigwa, anakataa, anakuambia Irani haijapigwa kwa sababu yeye anaishabikia Iran. Na huyu wa Israeli anasema Israeli haijapigwa hata kama imepigwa kwa sababu anaishabikia Israeli. Kwa kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti na mijadala tofauti tofauti kwamba nani ameshinda vita na yupi kapigwa. Lakini mimi naweza naweka msimamo wangu hivi. Mimi sina upande wote ule, lakini tujaribu kujadiliana kwa pamoja ili tujue ukweli, tuongee ukweli, tuache ushabiki. Aliyeanza kumshambulia mwenzie kwenye ile vita ni Israel. Israeli alianza kuishambulia Iran. Irani akajibu kwa makombora mazito, akapiga pale Israeli na makombora yakapenya. Mara tukasikia Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, akiomba msaada kwa Marekani, akasema bila Marekani sisi hatuwezi, bila Marekani sisi hatuwezi, tutapigika vibaya mno. Marekani tunaomba msaada, unavyochelewa sisi huku tunaangamia, wahi utuletee msaada. Marekani akapeleka pale silaha na mifumo ya ulinzi kumsaidia Myahudi, lakini bado ilipenya, makombora ya Irani yalipenya yakapiga vibaya mno. Na Israeli akarudi tena kuomba msaada kwa Marekani, akasema bila Marekani sisi hatuwezi kushambulia vinu vya nyuklia vya Fordo na vinginevyo ambavyo viko pale nchini Irani. Hivyo tunahitaji madege makubwa kama B2 bombers za Marekani zitusaidie kuipiga Iran. Kwa kuanzia pale, mimi kwa akili ya kawaida tunajua kwamba Israeli alikuwa ameshindwa, anaomba msaada kwa Marekani. Vita na Irani hawezi, ndio maana akaomba msaada kwa Marekani. Kwa mimi mtu akiniuliza kwamba nani ameshindwa, ni kwamba Irani alishinda vita. Yaani Israeli peke yake hawezi kumpiga Irani kwa tulivyoona, kwa sababu tuliona kabisa Israeli anasema bila Marekani hatuwezi, tunaomba msaada mtusaidie, sisi tunaangamia huku tunakufa. Naye Trump akamsaidia kweli, wakapiga vinu vya nyuklia, lakini Irani akalipa kisasi, akashambulia vibaya mno pale nchini Israel. Na mwisho wa siku Trump akasema wanataka kusitisha vita, vita isimame. Sasa tukiangalia Trump na Israel au Marekani na Israel ni kitu kimoja. Sasa kama Trump ameomba po, ina maana Israel ndio imeomba po na kulazimika kwamba vita itulie angalau kwa siku 12 tujadiliane, maana tunaangamia, tunateketea. Kwa mimi kwa upande wangu ni kwamba Irani alishinda vita, na ndio maana walisherehekea vita, walisherehekea sherehe nzito kwa kushinda vita. Maandamano yalikuwa makubwa nchini jijini Tehran pale Iran, na tuliona wakisherehekea.
Lakini mpaka sasa hivi bado kuna vuguvugu, vita inaweza ikaendelea muda wote, sababu tumeona kuna majibizano mabaya, kuna majibizano yasiyokuwa mazuri kati ya Trump na Ayatollah Khamenei, rais, kiongozi mkuu wa nchi ya Irani, ambaye ni jasiri, haogopi chochote, na alisema Irani haimwogopi mtu yeyote, yani inapiga mtu yoyote ambaye ataichokoza. Na kitu kingine ni kwamba ni propaganda. Israeli na Marekani zimekuwa na propaganda nyingi, kwa wanakuwa wanatoa taarifa ambazo ni za uongo. Kwa madhara ambayo alikuwa anayapata Israeli alikuwa anayaficha, lakini vyombo vingine vinalazimika kuripoti madhara yaliyotokea pale nchini Israeli, wakavifungia baadhi ya vyombo visiripoti kwa sababu walikuwa wanaongea ukweli. Lakini pia wakakataza raia wa Israeli kurekodi mashambulizi ya Irani ambayo yanafanyika pale Israel, na wakatangaza, wakatishia, wakatoa vitisho vikubwa kwamba raia yeyote ambaye atarekodi video ambazo zitaonyesha mashambulizi ya Irani pale nchini Israel atachukuliwa hatua kali. Lakini pia ukiangalia propaganda za Marekani kwa upande wa Trump, alidai kwamba vinu vya nyuklia vimesambaratishwa vyote vibaya mno. Lakini vyombo vya huko huko Marekani kama CNN ilikataa, ikasema kwa uchunguzi walioufanya ni kwamba vinu vile havijadhurika hata kidogo. Hivyo imepelekea mzozano kati ya Trump nao viongozi wa hilo shirika la upelelezi la CNN kwenda vibaya. Hivyo mpaka sasa hivi kuna sintofahamu kwamba inawezekana viongozi wale wa CNN wakaondolewa kutokana na kwamba wamekataa kutoa taarifa za uongo. Irani inasema haijadhurika kwenye vinu vyake vya nyuklia, na mashirika ya upelelezi ya ujasusi yanasema kwamba vinu havijaathirika, lakini Trump na Netanyahu wanang'ang'ania kwamba walivisambaratisha. Hivyo mimi itoshe kusema kwamba Irani ameshinda hivyo vita vya siku 12, Irani ni mshindi. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zingine ambazo tutazi-upload hapa hapa HODM TV. Tunasema arts with ethics, sanaa na maadili. Asante.